Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema, ninamshukuru Mungu kwa kibali na neema. Hakika nimeona Mungu akitembea nami katika maisha yangu. Nimemuona Mungu kwa kila jambo. Ijapokuwa sometimes Mungu anaturuhusu tuingie jangwani, majaribu hayakomi, jinsi nilivyosema, majaribu yako na tunaendelea kuyashinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. So yote unayopitia sasa hivi, jua aliye ndani yako ni mkuu sana kuliko yule aliye duniani humu. Yani jinsi kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ikiwa ya 4, ukiteremka hivyo utaona. So kama wewe ni mgeni, please, kwanza ninakukaribisha, alafu ninakusihi usisahau kusubscribe wala kulike, wala kama unataka kuuliza swali uliza. Nilikuwa na maagizo niliyoweka, yani maagizo ni instruction so kwa kizungu. Nikasema kama uelewi unauliza swali. So mtu ukikuja ukaniambia tu sijaelewa na kuuliza sehemu gani, ujibu. Uelewi lugha, uelewi maelezo ama hauelewi nini. So sisi wote ni watu wazima. So mtu anapokuuliza hujaelewa wapi, yafaa umweleze video yote. Mtumishi wa Mungu, sijaelewa ama sehemu hii sijaelewa, nieleweshe nijue zaidi. Bwana asifiwe. Hivyo ndio huwa Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Anapojua uko specific, pia make the Roho Mtakatifu akuelewe. Roho Mtakatifu ndio anasema tuombe chochote tutakacho na tutapewa. Tubishe na mlango utafunguliwa, tutafute na tutaona. Unaona, so unapo tu kuja unasema sijaelewa na hauongei. Sasa mimi nitakuelewa aje? Kama angekuwa ni mtoto mdogo hapo tunaweza saidiana, lakini we ni mtu mzima. So uko na ufahamu, uko na maarifa na uko na hekima. Tumia vitu hivyo ambavyo Mungu amekupa. Kwa elimu hii ninayoleta katika hii channel imebeba hizo vitu vitatu. So unapokosa hivyo vitu vitatu, hakika maisha ya wokovu yatakuwa magumu kwako, hautaelewa. Sisi sote sio wakamilifu, tunaendelea kujitakasa kwa kutumia neno. Jinsi neno linavyosema, na wa kujitakasa aendelee kujitakasa. So ina maana kuwa neno linaendelea kutubadilisha tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu kila kitu kitakuwa sawa. Mambo yote utayaweza kupitia kwa Roho Mtakatifu. Maana unaweza kuwa na neno bila kuongozwa na Roho Mtakatifu, ama bila Roho Mtakatifu kukaa ndani yako na wewe kukaa ndani ya Roho Mtakatifu. Hakuna ambacho utazalisha mpendwa, hautazaa matunda mema, kwa sababu utakuwa na neno lakini hauelewi. Utakuwa na neno lakini utakosa hekima, utakosa ufahamu. So tumruhusu Roho Mtakatifu atawale, ndiye mambo yote. Bwana asifiwe. So nitasoma tu kwa Korintho wa pili, sura yake ikiwa ya 4, mstari nitaanzia wa 3. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea. Kuna wengine ambao wanapotea, hawaelewi wala hawataki kujua kabisa. Wanaona ni kama unawapigia kelele unapoleta mahubiri ama elimu kama hizi. So ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Ehe, Mungu wa dunia hii ambaye ni Ibilisi amepofusha akili za ama fikra za wengi. So siku ya leo nakuombea mpendwa, mahali popote ulipo, acha Roho Mtakatifu akafungue fahamu zako, akafungue fikra zako, uanze kuelewa mambo ya rohoni. Ehe, na unapokuja katika mafundisho ama elimu kama hizi na mwili, hautaweza kupata kitu chochote. Hakika hautaelewa unapokuja katika mafundisho kama na haya na mwili, yani hauko rohoni, hautaelewa. So wacha Roho Mtakatifu akubadilishe mahali pakubwa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So kama wewe ni mwenyeji pia nakushukuru. Wacha Roho Mtakatifu akakamate kinywa changu akanitumie kwa utukufu wake. So mimi ni chombo tu ambacho Roho Mtakatifu anakitumia. Najifunika kwa damu ya mwana kondoo, najitakasa, na hakika yote ambayo yatatoka katika kinywa changu yawe ya Roho mwenyewe na bali sio mimi. Wacha Yesu Kristo wa Nazareth akanitumie. Ehe, wacha somo hili pia likakubadilishe. Mungu analeta mafunuo ambayo ni elimu tu. Katika mafunuo, maono, ndoto.
Hii ni elimu kiujumla, inabeba maarifa, inabeba ufahamu na inabeba hekima. So vitu hivi tunapokuwa navyo, hakika hatutaangamizwa na falme za giza ama hatutapotea. Bwana asifiwe. So karibuni sana, tuende pamoja. Nilikuwa na ndoto mahali ambapo niliota niliona mamba mkubwa ambaye hajawahi onekana katika dunia hii, mkubwa sana. So nilipokuwa naenda katika njia hiyo, alikuja ni kama anatoka kwa maji hivi, anakuja ile side ambayo nilikuwa naelekea. So nilipomuona, bahati nzuri, pale ambapo alikuwa atokee, njia ilikuwa imefungwa, akang'ang'ana kutoka katika maji ili akuja nishambulie. But tena kulikuwa na mtu pale mbele. Nilikuwa mimi naelekea huku, naenda natembea naenda hivyo mbele, lakini hapo mbele ambapo huyo mamba alikuwa atokee kulikuwa na mtu. Lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu huyo mamba hakuweza kupita, alikuwa mkubwa sana. So nilipoona hivyo nikapinduka kwenda hii side ingine, kurudi mahali ambapo nilikuwa nimetoka. Lakini tena cha kushangaza, huyo mamba alipinduka akawa ananifuata na hiyo side akiwa majini, kama kuna bahari pale na unapita katika njia, najua mnaelewa, ama mto, alafu kuna kinjia hapa unapita, lakini unaona vile vitu ambavyo vinafanyika. So nilikuwa naona, lakini ashukuriwe Mungu kuwa alinilinda huyo mamba. Alikuwa anang'ang'ana kadri ya uwezo wake ili anishambulie ama ili aniangamize, lakini Roho Mtakatifu hakuruhusu, bado alinilinda. Ndio nikaja katika ndoto hiyo, bado nikaona, naona ni kama tuko darasani ama tuko katika mtihani. Mwalimu anasahihisha hizi karatasi, lakini ikabainika mimi ndio nimeshinda katika somo lile. Tulikuwa kadhaa, watu kadhaa, lakini nikashinda mimi, nikawa pale mimi ndio nitakayetangazwa kuwa wa kwanza. So mimi nashukuru Mungu kwa hayo yote, maana katika mapito yote ninayopitia, katika majaribu yote ninayopitia, hakika Mungu yuko na mimi. Vita si vichache katika ulimwengu wa roho, mpendwa, jinsi unavyodhania. Vita vinaanza kule rohoni, vinakuja vinadhihirika mpaka vinajimanifesti mpaka katika maisha ya uhalisia. Unapata mashambulizi. Lakini ashukuriwe Mungu, jinsi nilivyosema, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye duniani humu. So Mungu ataendelea kunitetea, ataendelea kunipigania na atanifunika kwa damu yake ya thamani. Sitaonekana na falme za giza. Hata wakiniona hawataweza kunidhuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na wasitudhuru. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna maybe wewe hapo unayepitia haya magumu kama mtumishi wa Mungu. Umefanya kazi hizi, lakini ulimwengu wa giza ulipokuona ukaanza vita, ukaanza mashambulizi, wachawi wanakuandama, washirikina, waganga wanakuandama, watu wanafiki, maadui ni wengi kote kote. Mungu anasema usijali, yuko pamoja na wewe. Elisha na Gehazi pale. Gehazi alipokuwa nadhani wako tu wawili pekee, Mungu kupitia kwa Elisha aliweza kumfungua Gehazi macho ya rohoni, akaweza kuona jeshi kubwa la malaika wa vita waliokuwa wametumwa pale na Mungu mkuu kwa kuwashindia vita Elisha na Gehazi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu ni mwema. Mimi napenda Mungu sana. Sio eti niliokoka kwa sababu kwa Mungu ninataka nipate mali. No, anasema katika neno lake tutafute ufalme wa Mungu na haki zake kwanza, halafu mengine hayo utazidishiwa. Mimi huwa natakanga moa kumjua Mungu sana, kujua Mungu anataka nini na hataki nini. Unaona, anataka niende na njia gani na hataki nisiende katika njia gani. So hiyo ndio main purpose ya kumjua Mungu. Unapojua kitu kama na hicho, hakika Mungu atakuwa anatembea na wewe ukitii na kufanya haki ya Mungu jinsi yeye apendavyo, mapenzi ya Mungu, hakika Mungu hatakuacha. Mungu ataendelea kukaa na wewe vyovyote vile utakavyoomba, atakujibu. Bora iwe kulingana na neno lake. Tusiombe maombi ambayo ni ya dhambi, yani uzinzi, alafu naomba Mungu nataka mtu huyu, na ilhali unajua ukiwa na mtu huyu kama hamjaingia katika ndoa, Itakuwa mnafanya uzinzi. So kuna mambo ambayo tunaomba ambayo sio mapenzi ya Mungu, so Mungu akujibu. So usione kuwa Mungu hajawahi jibu hili, alitaka likatika, alishakujibu, wewe ndio haujaona. Alishakujibu, wewe ndio haujapambanua ukajua, kumbe Mungu anajibu hivi. So Mungu akijibu sometimes hauwezi jua kama amejibu. So maisha yataendelea tu, kumbe nasema Mungu hakujibu, kumbe alishaanga jibu kuwa the jibu ni no. Yaani anamaanisha hapana. Mimi maombi yako haya nikikupa kitu fulani kitakudhuru ama kitakuangamiza. Wewe nao unasema tu, nishawaiomba, Mungu hakuwahi fanya hivyo, sasa sikai katika maisha ya wokovu. Mpendo, usiwe hivyo. Mungu anajibu. Mungu hajawahi kataa kujibu mwanadamu. Ukiona uliomba sana akanyamaza, jua kuwa alijibu, yani alikwambia it's a no. Na wakati mwingine akisema no pia na anakuletea njia mbadala, yani anakupa suluhisho kwa hilo tatizo kupitia kwa njia ingine. Hizi ni principles ama kanuni ambazo Mungu anataka tutembee kwa. So kitu kingine ni nimeshangaa, sijawahi jua kitu kama na hiki tangu nianze utumishi. Nilipokuwa nataka kufanya fundisho, kutoa maono haya, Mungu ameniambia kitu ambacho wengi tunapuuza. Wajua mahali ambapo tunakaa lazima tuwe wasafi. Mungu ameniambia hivi, wakati wowote unapotaka nitembee na wewe, yani anytime unataka kuanza kufundisha watu ama unataka kuanza kuelimisha watu kwa kitu chochote kile, lazima utengeneze mahali uliko. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuwa msafi, yani ina maana hiyo, kuwa msafi nje na ndani. Mungu huchunguza mioyo aone kama wewe ni msafi ndani yako. Huwa anachunguza ili aone, je, mtu huyu ni msafi ama ni mchafu. So akipata moyo wako umebeba chuki, umebeba mafarakano, umebeba visasi nini, yani vitu dhambi tu, Mungu hatajibu maombi yako, atanyamaza kwanza ujirekebishe. So neno linasema heri wenye mioyo safi, maana wao watamuona Mungu. So Mungu anataka usafi wa ndani na usafi wa nje. Hivyo ndio ameniambia tu, nataka unapoanza kufundisha kitu chochote ama kuomba ama kuingia katika rohoni kwa namna yoyote, mahali ulipo make sure is clean. Hataki hata kuona eti umeacha hiki kikombe kiko hapa, kingine kiko pale. Must be organized, yani tukue wasafi katika mienendo yetu yote. Yani usafi, nikisema organized ni mahali ambapo unakuwa na mpangilio katika maisha yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu ni mwaminifu, anataka tuwe wasafi both nje na ndani. Bwana asifiwe. Usiseme Mungu angalii usafi wa nje, ninawacha tu vitu hivyo, sitengeneze mwili wangu, hata mavazi ambayo unavaa kuanzia kwa kichwa mpaka miguuni, unapoingia katika uweponi, ama unataka kuongea na Mungu, ama unataka Mungu akutumie kwa namna yoyote, jitengeneze, vaa mavazi ya kumpendeza sana tu. Anasisitiza hilo sana. So nilikuwa na maono kitambo sana, na nilikuwa nimetoa video lakini nikapigwa vita, sikuweza kuirelease, but leo wacha Roho Mtakatifu aniongoze na nikinge, maana vita vyangu ni vikubwa sana, vikubwa sana, sio kama wewe unavyodhania mpendwa, lakini Mungu ni mkuu kuliko hizo zote. So nilikuwa na maono ambapo Pastor Ezekiel nilimuona akiwa na wasichana watatu tu alikuwa anawafundisha katika ulimwengu wa roho. Alikuwa tu katika utumishi. Lakini sasa Mungu alitaka nione hizo. Wasichana hao walikuwa na nguo ambazo mikono ilikuwa wazi, yani hizo nitaweka hapo picha muone. Yani zile za mikono mifupi. Alafu walikuwa na wame attach, yani wako na manywele bandia, artificial hairs. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Any attachment or any extension, hair extension, hizi ni vitu za kuongeza tu, vitu za bandia. Mungu anataka katika Timotheo wa kwanza sura yake ikiwa ya 2, ukiteremka hivyo, Mungu anataka tukae katika uasili wetu. Ameeleza jinsi mwanamke anafaa kujipamba. So mtumishi Ezekiel, Mungu alikuwa anaonyesha kuwa akemei mapambo, akemei mapambo wala akemei Watu kukua katika uchi. So watu wengi watu wananiuliza Pastor yupi sio mkweli na Pastor yupi ni mkweli. Tuna karama ya kupambanua roho. Mimi ni chombo ambacho Roho Mtakatifu ananitumia. Anaweza nifunulia toka kitu kwa sehemu, akafunulia mwingine kwa sehemu. So ndio nasema Roho Mtakatifu ni wa wote, sio wa kwangu peke yangu. Roho Mtakatifu yuwakaa anywhere, bora umkaribishe na ukubali kuishi katika maisha ya utakatifu ama usafi. Yeye atakufunulia haya yote. Since nyinyi mlikataa kumpokea Roho Mtakatifu, anakuja kwenu nyinyi hamtambui, Hamtaki kujua wala hamtaki kumuhusisha katika maisha yenu. So anakuja kwenu anasema hamtaki, yani ni kama sijua muelewi ama fikra zenu zimefungwa na Mungu wa dunia hii. So hapo yafaa wenyewe mkae chini mjifikirie. But Roho Mtakatifu anaendelea kuinsist, anasema saa hii anakuja kwa wote. Kama nitamimina roho wangu, vijana watafanya hivi, wala wazee watafanya hivi na vile. So hapa hivi kuna mahali neno linasema, nitasoma Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe. Umeelewa nini kutoka kwa hiyo verse? Kama una Roho Mtakatifu, ninatumai amekufunulia kitu hapo. Kumbe kuna manabii ambao kuna watumishi ambao wanavaa mavazi ya kondoo, yani nje na ama macho ya uhalisia, macho ya kawaida tunaweza waona kuwa hey, huyu mtumishi anafundisha kitu hiki na kweli mavazi yake yako hivi na kweli anasaidia watu kwa njia moja na ingine, lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu. Ina maana kuwa nguvu zake hatoi kwa Mungu, wala hata Mungu hamtambui mtu huyu. Mtu huyu kuna mahali ambapo alitembea akapata nguvu zake. So tunaona yani wanakujanga, huwa wanakuja actually, unaona huyu ni mtumishi kwa kitu ambacho anafanya ni mtumishi, kumbe hata sio. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Mungu utawajua kwa matunda yao. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri. Mti mwema huzaa matunda mazuri na ule mwovu huzaa matunda mabaya. Kuna wengi watakuja kunipinga waseme, si anafundisha hivi anaokoa watu. Ndiyo najua, lakini kumbuka neno linatuambia wanavaa mavazi ya kondoo. Wajua watumishi pia wa kuzimu huwa wanakuja na vitisho fulani. Wako katika holiness ndiyo, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu hatambui mtu huyu kabisa. Hicho ndio kitu ambacho yafaa mfahamu wapendwa katika Kristo, ndugu zangu katika Kristo wa Nazareth. So wengi ambao mnasema Ezekiel hakika ni mtumishi wa Mungu. Ehe, hapa chenye nitataka kusema si hukumu bali tunaonya, maana Ezekiel inasema Mungu anapokuletea ujumbe uonye mtu huyo kuhusu kitu hicho, na ukinyamaza huyu mtu akifa katika dhambi hii, damu ya mtu huyu itadaiwa juu yako ama mikononi mwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So ndio nasema wengi watanipinga, watasema oh, anafundisha hivi, usihukumu, usihukumu. Mungu anapoleta ujumbe huu si eti mimi na hukumu. Mungu mwenyewe ndiye anayeweza kuhukumu, lakini yeye anaruhusu mtu kuonya mtu mwingine jinsi neno linavyoonyesha. Neno liko wazi, anaruhusu mtumishi wake kukemea mtumishi mwingine ambaye anatembea kwa njia ambazo hazifai, ili kondoo waweze kunusurika ama kuokoka. Unajua watumishi kama na hawa wakubwa wakubwa ambao wanatumia nguvu mbadala, yani nguvu za giza, wanachota watu wengi wanawapeleka katika kuzimu. Na unajua kila kukicha watu wanakufa. Hatuko dunia hii milele wapendwa. Kila kukicha nafsi moja inaenda, so hatutaki nafsi ziangamizwe hivyo tu. Mungu akileta mafundisho anataka tuokoe nafsi hivyo tu. Mungu anasema kila mti usiozaa matunda mema ukatwa na kutupwa motoni. Ndiposa kwa matunda hayo mtawatambua. Mtawatambua. So ndio nasema mpokee Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu ni mambo yote, atakufundisha, atakuelewesha, yani vitu ambavyo hata ulikuwa unadhani ndivyo, ataanza kuambia sivyo. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ukimfanya kuwa rafiki na akatembea na wewe katika undani sana, utafahamu mengi. Na neno linaendelea kutuambia tufahamu ukweli, na ukweli nao utatuweka huru. Bwana asifiwe. Nitasoma neno tena katika Mathayo bado. Mungu anataka watu wakuwe tu katika utumishi. Msiseme kwa nini Mungu huwa strike watu kama hawa ama waui watumishi ambao wanatoa nguvu zao katika kuzimu, wanakuja wanavuta umati wa watu unakuwa ni mwingi ambao unawafuatilia. Yaani wanakuwa na watu wengi sana kuliko manabii wa ukweli. Kwa nini Mungu asiondoe watu kama hawa? Nitawasomea neno katika Mathayo sura ya 13 mstari wake ukiwa wa kuanzia 24. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Unaona, adui anakuja anapanda magugu katikati ya ngano na adui huyo anaenda zake. Baada majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Majani haya baada ya ngano kuzaa ilionekana kuwa kuna magugu ndani ya ngano. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Hivyo ndivyo watumishi wanaenda wanauliza Mungu, kwa nini ulitaka watumishi wawe hivi na hivi? Mbona hawa manabii wa uongo ni wengi sasa hivi? Hii huwezi jua who is the bad prophet, the false prophet or the ukweli, usipokuwa na maarifa ya rohoni. Unaona, hao watumishi walikuwa na kupambanua, walikuwa na macho ya rohoni, ndio wakaona kuwa kumbe kwa ngano pia kuna magugu. Hao watumishi walikuwa na macho ya rohoni, ndio nawaambia, ambieni Mungu awafungue macho ya rohoni jinsi alivyomfungua Gehazi, mkapate kuona kuwa kumbe katika ngano, yani watumishi wa Mungu wa kweli, pia na kuna magugu. Kuna magugu. Bila Roho Mtakatifu huwezi ona magugu haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mstari wa 28, akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Watumishi hao wanamwambia Bwana, twende tuyatoe magugu hayo katika watumishi wa kweli, yani tung'oe hawa mbwa mwitu kutoka katika dunia ili wabaki watumishi wa kweli. Tusikie jinsi Mungu anavyosema. Mungu akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Watumishi hawa wanahubiri, unaona, watumishi wa kweli wamo na pia watumishi wa uongo wamo. So wasije wakang'oa pia na watu ambao wataona huyu alikuwa anahubiri hivi, kumbe anahubiri kweli, kuna vitu tunaonekana kwa ukweli, kumbe alikuwa muongo. So wataanza kublame pia watumishi wa kweli, unaona, au watumishi wa uongo, yani wanapotolewa pia watumishi wa kweli wataanza kukemewa na kupelekwa katika hali zingine ambazo si. Viacheni vyote vikue. Yaani wale watumishi ambao wangali katika udogo ndio Mungu amewaita. Hawataki kushtukizwa, wakadhani hawa wanapong'olewa pia sisi tutafanyaje? Tutaenda na wao. So wanaogopa. So ndio Mungu anasema viacheni vyote vikue hadi wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome. Unaona, so magugu yatafungwa matita matita na kutupwa katika moto wa Jehanamu. Wale ambao ni watumishi wa uongo, Mungu anasema yani waacha tu wafanye kazi yao, huku watumishi wa kweli wakifanya kazi yao. So lakini mwisho, siku ya hukumu, hao watu watakusanyiwa na kutupwa katika motoni. Bwana asifiwe. Bali ngano ikusanyeni mkaiweke ghalani mwangu. Na wale ambao wanafanya mapenzi ya Mungu ambayo wanalinganishwa na ngano watakusanywa na kuwekwa katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu hapa neno liko wazi. Magugu ni wale watumishi ambao wanaendelea kutenda tu mabaya, na wale watumishi ambao ni ngano Wanaendelea kumtumikia Mungu kweli. Wanaendelea kumtumikia Mungu kweli. Wamekita mizizi yao katika injili ya kweli ya kutoka kwa Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa ndio Mungu anasema mkianza kukusanya hawa wanani wa manabii wa uongo, yani mkianza kuwauaua, mtashtukia mmeingia kwa watumishi wa kweli, mtawatishia na watumishi wa kweli. Ndio anasema wacha vikue fukue. Vikishakuwa, vikifika nani ya harvest, yani ikifika siku ya mavuno, watakusanya magugu wakayafunga katika wafunge katika matita matita, halafu wachome, bali ngano nayo itawekwa ghalani mwa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu wetu ni mwaminifu. Ndio maana Mungu anasema wacheni tu wakafanye kazi. Wengi wanajiuliza mbona Mungu asitoe watu hawa, wanapotosha watu, wanafanya nini? Lakini Mungu anasema watu hawa kuna mwisho wao. Bwana asifiwe. So tuendelee kuombea watu ili waweze kufunguka macho ya rohoni, waweze kujua Mungu anataka kipi na hataki kipi, waweze kwenda katika makanisa yaliyo ya Mungu na sio makanisa ya manabii wa uongo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wenye macho ya rohoni na wenye masikio ya rohoni ndio watakaoelewa, na ufahamu za rohoni Mungu amewapa ufahamu, ndio watakaoelewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mathayo 7:22 nitasoma tu. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Watumishi wengi Bwana anasema siku hiyo ambao wana claim ni watumishi wa Mungu, kumbe sio. Watu walio na macho ya rohoni ndio watakaoelewa, na masikio ya rohoni watanielewa kabisa. Wengi watasema siku hiyo, Bwana, tulifanya hiki, lakini anawaambia siwajui, ondokeni kwangu enyi ninyi mtendao maovu, yani you workers of iniquities, iniquity. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So nilipolala kuna mtu alinitokea katika maono yale, akaniambia, mimi naona ngoma ulioweka katika channel yako. Katika ngoma hii mimi watu mwenye aliimba mmoja, but nashangaa katika maono yale wenye waliimba ngoma wanabainika kuwa ni watatu. Sasa nikaona sura za watumishi ambao sitawataja, lakini nikaona Pastor Ezekiel pia. Pastor Ezekiel wa New Life huku Mombasa. Hata saa hii yuko Mombasa, sijui alihamia wapi, sijui ako Kilifi ama saa hii sijui. Sasa nilipomuona katika ni huyu mtu aliponiambia hiyo video yenye umeweka kwa chaneli yako iko na watu wengi, waimbaji ni wangapi? Alikuwa amekuja na sauti ya ukali, si sauti ambayo eti ni ya kucheka cheka ama ya kufurahi. Nikamwambia hii ngoma ni kama naona watu watatu, maana alinionyesha hivyo kwa chaneli yangu. So mimi nilipoangalia tena kwa maono nikasema mimi sijaeka ngoma ya watu watatu, bali kuna tu ngoma ambayo niliweka waliimba watu watatu, halafu nyingine hii yenye nimeweka latest aliimba mtu mmoja. Nikasikia huyo mtu anaongea kwa ukali sana, akaniambia kama umeweka ngoma yoyote ya ambayo Pastor Ezekiel yuko ndani na umeweka kwa chaneli yako, toa hiyo ngoma haraka, watu watadhani wewe ni mtumishi wa uongo. Hiyo sauti aliongea tu hivyo huyo mtu katika maono yale, na hakuongea tena. So hapa hivi Mungu anaonyesha kuwa yeye ni nuru. Nuru haipatani na giza. So watu wanaweza sema yako aje maono haya, wacha niwaeleze. Nuru haipatani na giza. So Mungu huwa hatakangi ukifanya kazi yake ujiungamanishe tena na miungu. Utakuwa kama kahaba. Jinsi Mithali inavyosema, kahaba ni yule ambaye uko kwa miungu hii ya Wafilisti, kesho uko kwa miungu ya Wamisri, kesho kutwa unarudi kwa Mungu wa kweli, Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So Mungu hataki tukue makahaba katika utumishi. Yaani turuke Kutoka kwa muungu mwingine hadi muungu mwingine. Mtu anaweza shangaa, ai, kahaba imetumika katika Biblia, sio tu eti makahaba ambao wanaenda wanasimama wanajiuza, ama wanaume ambao wananunua wanawake wakifanya nao mambo ya uovu halafu wawaache. Sio hivyo, hata katika ulimwengu wa roho kuna neno kahaba. Bwana asifiwe. Yaani wewe uko na multiple, you are like a polytheist. You worshiping deities. Miungu mingi, miungu ya Wafilisti, miungu ya Wagiriki, miungu ya Wamisri, eh? So Mungu anasema tusiwe makahaba. Akasema bali haujui waabudu sanamu, waongo, waoga, wafiraji, vitu hivyo vyote mahali pao ni jehanamu. Mungu anasema katika neno lake au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi. Unaona, wala wafiraji, wala walawiti, wala wezi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Ehe, tulikuwa watu wa namna hii before tuokoke. Lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki, tukahesabiwa kwa damu ya mwana kondoo. Tulipooshwa, tulipotakaswa na Mungu akaturehemu akatusamehe, basi tulifanywa kuwa taifa takatifu ama taifa lenye haki. So tunamshukuru Mungu kwa hayo. Jina la Mungu libarikiwe na lipewe sifa milele na milele. Amina. Katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Amen, amen. So neno liko wazi, linasema bali wazinzi, waabudu sanamu. Wazinzi sio tu wale ambao ni wasimamaji nje na kujichafua, pia kando na wale wa kusimama katika ulimwengu wa uhalisia na kujiuza, katika ulimwengu wa roho kuna wazinzi. Mnaabudu miungu mingi kama Wafilisti, jinsi ninavyorudia, kama Wamisri. So Mungu anasema tuache kuabudu miungu. Please fata maagizo. Kama nimekuambia, kama kuna mahali haujaelewa, uliza, uliza. We ni mtu mzima, unaweza jiamulia mambo ambayo unaweza fanya. So uliza. Kitu kingine, jina langu mimi ni Mtumishi Beryl. Mimi huwa naleta mambo ambayo Mungu ananifunulia ili watu waokoke. Kwa mambo hayo mimi niko katika utumishi, lakini kwa sehemu nyingine. Ndio ninarudia tena, usitake mimi nifanane na mtu mwingine, wala usitake mtu mwingine afanane na mimi. Kila mtu ameitwa kivyake. Kila mtu anafanya kazi kivyake. So mimi sitakuwa kama ule unataka nikue kama yeye, ama wewe mtu ule akuwe kama mimi jinsi unavyotaka. No. Kila mtu ameitiwa kwa kazi yake. Jinsi wa Korintho inavyosema, sisi ni kama viungo. Tumepewa kazi tofauti tofauti. Lakini kwa hivyo vote tunaungana ili tukamilishe mwili wa Kristo. So Mungu ni mwaminifu, ninampenda Mungu sana. Jina la Mungu lipewe sifa milele na milele. Amen.